Silaha za vita vyetu zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome, kuteka nyara fikra zimtii Kristo, kila kiinukacho kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Elimu ya Mungu ndiyo iliyoumba mazingira. Elimu ya Mungu ndiyo iliyoumba uhai na nafsi ya mwanadamu. Kwa hiyo chochote kinachoweza kuintafia maisha ya mtu ni kitu kilichojiinua juu ya ufundi na elimu ya Mungu. Iwe ni magonjwa, iwe ni laana, iwe ni ufukara, iwe ni umaskini. Hicho ambacho kinayapiga maisha yako ni kitu ambacho kimejiinua juu ya mipangilio na elimu ya Mungu juu ya maisha yako. Hivyo silaha za vita vyetu zina nguvu hata kuangusha ngome. Ngome maana yake yale ambayo yamepandwa kwako tangu ulipokuwa hauna uwezo wa kutambua, ulipoanza kuijua kuita mama, yakawekwa kwako, yakawekezwa na yamefungamanika ndani yako na hauelewi kingine. Hata mtu akikwambia kwa jinsi unavyoenenda umekosea, unasema ndivyo nilivyofundishwa na wazazi wangu. Hata kama Mungu anataka kusema jambo jipya ndani yako, haliingii kwa sababu umetengeneza ngome. Hiyo ngome inavunjwa kwa damu ya Yesu Kristo. Ndiyo maana hata wale waliokuwa Wayahudi kwa asili na misingi ya dini yao ya zamani, Yesu alipoingia maishani mwao, hizo ngome na hiyo misingi iliyojengeka na wahenga iling'oka na kubomoka. Miongoni mwao alikuwako Paulo aliyekuwa amefundishwa elimu yote ya dini, lakini wakati alipokuwa akipigana na kanisa hakujua ya kuwa zile zilikuwa ni ngome, mpaka alipokutana na Yesu akienda kule Sarepta, alipokuwa akienda katika ile eneo alilokuwa akienda kuwaua, na kwa sababu alikuwa na ile hati ya kuua, akakutana na Yesu. Yesu akavunja hizo ngome, akili yake ikahuishwa, akaona mwangaza, akili yake ikarejea, akatambua ya kuwa yale aliyokuwa ameyaweka nafsini mwake hayakuwa sahihi, although alidhani yalikuwa sahihi. Biblia inasema itafika wakati kila wauae anafikiri anamfanyia Mungu ibada. Ilikuwa wakati fulani hivi kumuua mtu aliyekataa dini yako ilionekana ni sehemu ya ibada, kana kwamba ilifika mahali kama maandiko yanavyosema, kila wauae atadhani anamfanyia Mungu ibada. Ndivyo alivyofanya Paulo, kwa sababu alikuwa na ngome zimejengeka. Lakini silaha za vita vya kiroho zina nguvu hata kuangusha hayo mawazo, zina nguvu hata kung'oa hiyo misingi ya kale. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaingia katika ghala la silaha zako, katika ghala la silaha zako Bwana, tukijivika silaha za vita vyetu, silaha za kiroho. Silaha ya kwanza ni kuamini, maana yake kupokea wokovu, ambayo inaitwa ni chepeo ya wokovu. Lakini pia silaha nyingine ni ngao, maana yake inaitwa ngao ya imani. Hiyo inaweza ikajenga imani ya kupambana na falme na wakuu na wakuu wa anga na wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho. Tunavaa silaha nyingine ambayo ni upanga, ambalo ni neno la Kristo. Kwa neno hilo tunapinga shetani. Umesema mpingeni shetani naye atawakimbia, kwa maana hana kitu kwako. Ulimshinda tokea Kalvari ulipomnyang'anya funguo. Silaha nyingine ni utayari, yaani kuvaa buti tayari kwa ajili ya injili ya Yesu Kristo. Maana yake ukiwa umevaa ndani ya miguu yako silaha hiyo, hautajikwaa katika mawe yanayotegwa na kuzimu, hautajikwaa katika miiba ya shetani anayoitega ili kuzuia kusudi la Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, masaa haya tena ni wakati mwingine tena tunakuja kinyume na wakuu wa anga na falme na wakuu wa giza hili walioinuka na kutengeneza ngome zao. Ninazipiga ngome zao, ninapiga silaha zao kwa jina la damu ya Yesu Kristo. Kila madhabahu Ijiinuayo juu ya madhabahu ya Jehova Adonai ipigwe sahi mara moja kwa radi ya moto na nguvu za Jehova Adonai. Kila silaha iliyoinuka kinyume chako na ihukumu makosa, na ihukumu iliinuka kimakosa. Ngome zote zilizojengeka katika mawazo yako tangu ulipokuwa na siku moja, tangu ulipokuwa mimbani, mazingira uliyoishi yakasababisha ufikiri kama unavyofikiri, hizo ngome zilizo kinyume na wokovu wa Yesu Kristo na mpango wa Mungu Baba aliye hai, na zibomoa sai kwa radi ya moto na ngurumo ya jina la Yesu Kristo. Bomoka sai kwa jina la Yesu. Robo bakaromo, kila aina ya mateso na mauti na magonjwa na laana na kila aina ya madhabahu za mizimu, mizimu ya kwenu, mizimu ya kabila lako, mizimu yote na minyororo iliyokufunga inayofuatilia maisha yako, inayo magonjwa ya kurithi, hayo magonjwa ya familia, hayo magonjwa ya kwenu, hayo maagano yaliyofanyika na wahenga, yaliyofanyika na wazee wako, yaliyofanyika na viongozi wako wa mila, hayo madhabahu wakaweka maagano, wakatoa na dhabihu kwa ajili yako, wakataja majina yako, wakataja majina ya ukoo wenu, baba yako na mama yako, wakaweka maagano kwa waganga na wachawi, wakachukua na hata baadhi ya viungo vyako. Ndiyo maana umefungwa mpaka leo, ndio maana unaombewa hauponi, ndio maana umejitahidi, kila unavyofanya hayawezekani. Kumbe iko madhabahu iliyosimama kinyume cha madhabahu ya Jehova Adonai. Saa hii ninaipiga mara moja kwa radi ya moto kwa jina la Yesu, ipasuke na sadaka zake zilizotolewa kwenye hizo madhabahu nazivunjilia mbali, nazipasua na pasua hivyo vibuyu, hizo vibuyu vipasuke, na kamata wachawi wote katika anga la kwako, katika anga hili wakamatike kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote. Na vunja vibuyu vyao, na haribu shirikini zao, na haribu mapanzia yao, na haribu mafundo yao, na vunja maneno yao, na piga nyungo zao kwa jina la Yesu, na sadaka zao najipiga kwa radi ya moto. Madhabahu ya Baali, madhabahu ya nini, moka sai katika anga hili. Majeshi yote ya pepo wabaya yaliyojipanga kinyume cha ibada yapigwe sai. Kila mipango iliyofanyika kuzimu huko chini ya bahari ikasefanyika kiustadi, na ng'oa hiyo mipango, na ibatilisha na maashera yake, na vunja kila aina ya mitandao ya kipepo, mitandao ya kuzimu kwa jina la Yesu iharibike sai mara moja kwa jina la Yesu Kristo. Ninateka nyara kila fikra, kila fikra za mwenye mwili zipate kumtii Kristo asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Zimekamatwa, zimekamatwa, whatever ziliko zimekamatwa kwa jina la Yesu Kristo. Whatever it is, zimekamatwa hizo nafsi zimtii Kristo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninapiga roho ya umasikini, napiga roho ya ufukara, napiga roho za ajali, napiga roho za kansa, napiga roho zote za ugonjwa wa moyo, bora bekabera, napiga hata maroho yote ya ugonjwa wa tezi dume kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kansa mifupa na yabomoa sai kwa jina la Yesu. Hizo madhabahu zilizoshikilia hayo magonjwa na zipaswa sai kwa jina la Yesu Kristo. Repayandara patoromo Yesu karama harobo ya bera toro makonda harobo ya bera basebere toro makonda harapanere taramakoria rapapanere konda harobo ya bera vila masaka ripakatera kando horia makatera makapa harabasandera makoria. Fire, fire, fire! Magereza yote ya ulimwengu wa giza yaliyoficha, yaliyofungia nafsi na roho za wanadamu, yaliyofungia mawazo mazuri, na yapasua hayo magereza, na bomoa kuta zake, na komoa hayo makono yake kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Bomoka sai, bomoka sai, mawazo yaliyofungwa yatoke, nafsi zilizo vifungoni zifunguliwe sai Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, vibwengo, vinyankera, makata, majini, roho za mauti, roho za usingizi zipigwe sahi kwa damu ya Yesu Kristo. Repapareperatera handorobokoria baratara harobo ya beratira na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni, pando la uzinzi, pando la umauti, pando la ulevi, pando la uharibifu, pando la umaskini, ninang'oa mapando ya mauti, mapando ya magonjwa kwa jina la Yesu Kristo, maparobokara, mapando ya mawazo mabaya kwa jina la Yesu Kristo. Reparetarama horobo ya kanda lisitaramakoria, wachawi wote waliojikusanya katika anga hili ninawakusanya kwa damu ya Yesu Kristo, ninawakusanya vibengo, ninakusanya majini, ninakusanya waganga wa kienyeji, ninawakusanya na watupa kwenye ziwa la damu ya Yesu Kristo, wakachomwe moto roba ya saka horoko sandaramakori. Endelea kuomba, endelea kuomba, piga kila aina ya majeshi ya pepo wabaya, piga, kataa kila aina ya hali ambayo inasababisha hata hali ya allergy, magonjwa ya macho, magonjwa yote ya pumu, magonjwa yote ya allergy, kwa jina la Yesu yakatae. Hayo ni maroho yanayoingilia uhuru, yanayojiinua juu ya elimu ya Mungu aliye hai, yanayojiinua juu ya mpango na mpango mahususi wa uumbaji wa Mungu juu ya mwili wako, maana mwili wako ni hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yake. Hivyo lafaa kuwa safi, lafaa kuwa takatifu, lisilo na mawaa, lisilo na magonjwa, kwa jina la Yesu. Kila chochote kilichoinuka, kilichojiinua juu ya elimu ya Mungu wetu aliye hai, juu ya mwili wako sahi, ninakipiga kwa radi ya moto, haijalishi umbali uliopo, nakipiga sahi, kikuachie kwa damu ya Yesu Kristo, nakipiga sahi kwa radi ya moto, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe uliyelala chini, inuka hapo, maana nguvu za Bwana zinatembea sahi, vipengo vinakamatwa, wachini anapigwa, kila aina ya pepo bahari, pepo maimuna, pepo kuzimu, pepo ya mapenzi ya usiku, pepo ya spiritual husband, spiritual wives, kwa jina la Yesu nayapiga, yanayosababisha talaka, yanayosababisha vurugu katika nyumba, vile vinyamkera vinavyofinya watoto, kwa jina la Yesu na vipiga sahi, maana Bwana wa majeshi yuko katika nyumba yetu. Utukufu wa Jehova Adonai, majeshi ya Bwana alfu mara alfu zake yasiyo na idadi, tuko pamoja naye, yanaongozwa na jemedari malaika mkuu Mikaeli. Yerepayandarapa orapayataramaseka repaparetaramakanda orobo ya parasata orobo kandarisata rapakarama. Naachia miali katika anga, naachia miali ya moto katika anga, kuchoma mapepo, kuchoma shida, kuchoma maskini, kuchoma laana, kuchoma kansa, kwa jina la Yesu. Miali ya moto, upepo wa kisulisuli orapatarama, ikifukuza kila aina ya vipepo vinavyoruka kama peperushi, kwa jina la Yesu Kristo. Hindaramasayamekoporosa. Vita hii ni yako Bwana. Wakati wa Yehoshafati ulisema hatutahitaji kupigana, tutasimama na kukusifu tu wewe peke yako. Ndipo ulipoweka waviziao. In one day watu 120,000 wakafa kwa sababu walipigwa na Bwana. Tupiganie Bwana, tupiganie majira haya Mungu. Pigana upande wetu Bwana, peleka waviziao, pigana e Bwana, tuko mbele zako sahi. Wewe jemedari wetu na Mungu wetu, tunajua ya kuwa Bwana hakuna la kukuzuia kutenda. Mkono wako una nguvu na uweza, ni wewe peke yako Jehova Adonai. Rema yandala masetara makuri bari mikuria.
Haleluya,